So katika video hii nitaangalia mambo ambayo ni ya msingi sana kwenye trading na nimeyagawa sehemu tatu. So tutaenda kuangalia katika video hii mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana katika trading yoyote ile. Okay, iwe ni forex trading, iwe ni stock market, iwe binary options au biashara yoyote ile. So kitu cha kwanza kabisa ni kitu tunaita kuwa na trading system. Sasa kuwa na trading system sio kitu kirahisi. Kuwa na trading system lazima uwe na various strategies, uwe na vitu ambavyo unavyo kichwani, uwe na maarifa. Huwezi kuwa na trading system tu kama hujasoma vitabu, hujapita YouTube, hujapita Google, hujafanya research yoyote. Kwa hiyo lazima uwe na vitu kichwani. Na kwenye kitabu changu ambacho kinaitwa Principles of Modern Forex, watu wengi wanauliza kuna nini. Moja ya vitu ambavyo vipo ni various strategies ambazo zitakusaidia wewe baada ya kuwa umesoma sasa uje utengeneze trading system, kwa maana ya kwamba katika vile vitu vyote ambavyo utasoma kuna vitu vichache ambavyo utachagua ambavyo utaona vinakufiti wewe. Moja ya kitu ambacho watu wengi wanakosea sana ni pale ambapo wanajaribu katika analysis moja kutumia strategy nyingi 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 ambazo zinatofautiana, in short hazina relation. Hiyo ni moja ya kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu haina maana kwamba kama ICT kwako haifanyi kazi au kwa mtu mwingine, haina maana hiyo strategy kwa mtu mwingine haitafanya kazi. ICT pia ipo kwenye kitabu na it depends, kuna watu ambao inawafiti, kuna watu ambao haiwafiti. So from that sense lazima ufahamu kwamba sio kila strategy ambayo utaona mwenzio anaposti michati huko anatengeneza faida kwamba na wewe hiyo basi ukiitumia itakupa faida. Ni swala la strategy gani na kufiti. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshasoma, lazima at the end of the day uje uwe na trading system. Trading system huipati tu hivi hivi, lazima ufanye backtesting, kwa maana ya kwamba ni lazima ujaribu kutrade na kuwa una note down kwenye journal yako kwamba niliona hiki, that's why nikabuy, lakini nimepata hasara, nimeona hiki muda gani, okay, pair gani, okay. Lazima hivyo vitu vyote uvi note down kwa sababu vitakuja vikusaidia wewe kujua pia behaviors ya pair zingine. So hicho ni kitu cha msingi. Kitu cha pili, baada ya kuwa na hivyo vitu ni psychology. Psychology ni ina play part kubwa sana, kwa sababu kama una trading system nzuri lakini psychology yako ni mbovu, hiyo ni sawa na kazi bure. Unaweza wa kupata oda 10 ambazo ni sahihi na ukaja ukakosa oda moja tu, na hiyo oda moja ikawa na loss kubwa kuliko profit zote 9. Kwa hiyo psychologically, emotionally, I mean, lazima uwe vizuri, kwa maana ya kwamba lazima uwe na your trading plan, na psychology ndio kitu ambacho kitai protect your trading plan yako. Kama una tamaa sana, kama una fear sana, anything ambacho ni too much kilichopitiliza ni harmful, okay? Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba na trading plan nimeipanga iwe hivi, maximum take profit, minimum, vitu kama vyote ambavyo vipo kwenye trading plan yako ambavyo umeviweka, lazima ujue kucontrol emotion zako sasa, kwamba usije ukaenda against hivyo vitu ambavyo umejipangia katika trading system. Hapo nyuma ambapo nimeongelea, lazima pia usisahau kuwa na sheria katika trading system yako, kuwa na rules. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni trading system, kitu cha pili ni psychology of trading, na hiki ni very very important. Lakini additional au namba tatu ni kwamba lazima uwe na discipline. Discipline na katika biashara ya forex na patience ni kama vinaingiliana na psychology, lakini tofauti ni kidogo sana. Discipline, kuna watu wanasemaga discipline is the million, kwa maana ya kwamba discipline kwenye forex ni kwamba wait for the right setup. Sio kila setup una trade, sio kila pair unayoiona wewe una trade. Lazima uwe na discipline ya kuangalia backtesting zako kule zilikuwa zinasemaje, kwa sababu hili swala ni kwamba mtu unaweza kuwa umefundishwa everything na bado ukawa una fail, kwa maana hauna discipline ya kufuata zile sheria ambazo umeambiwa. Umeambiwa buy at this re-entry au somewhere MLV na vitu vingine, lakini wewe Kwa sababu pengine umeona siku nzima hamna setup hamna order hata moja ulioweka. Basi ikifika saa 12 jioni unaona mimi siwezi nikalala bila kuweka order. So unaweka order sehemu ambapo unaona kabisa hakukuwa na entry ambayo ni ya uhakika. Hiyo ni umelack discipline katika trading zako. Kwa hivyo vitu vitatu ni vya msingi sana. Moja ya kitu ambacho ni kigumu sana sasa, unaweza hivi vingine maarifa na vingine ukaweza, lakini vitu ambavyo ni emotional psychology ni ngumu sana kuvimaster. Vinahitaji kwanza uwe kwenye game, uwe kwenye forex market, uwe na real account. Sasa psychology huwezi kuicontrol kwa kutumia demo account. That's why ina take time sana mpaka unakuja kuwa profitable. Kwa sababu gani? Utapiga demo, utaona umeiva, utakuja real utapigwa. Why? Kwa sababu psychology yako bado haijakomaa. Sasa ili kuwa psychology yako ile kukomaa, lazima wewe uwe una fight kuendelea kuwepo kwenye game, kuendelea kuwepo kwenye this business, okay? Kuendelea kuwepo kwenye hii biashara ya forex, kwa maana ya kwamba uwe na discipline kwamba bwana, mimi na account ya dola 100 ni 0.012 utakuwa natumia hiyo kutrade. Umeelewana? Ili upate faida, upate hasara, lakini still uwepo, usichome account. The more unazidi kukaa, the more utakuwa una create confidence, the more psychology yako inakuwa matured. Baada ya muda utaanza kuona kawaida. Sasa hapo ndo utaanza kutrade sasa, kutrade kutengeneza pesa na sio kusurvive kwenye this business. Kwa hiyo lazima ujue kabisa mwanzoni unapokuwa unafanya hii kitu, utafuti hela, unachotaka unataka kuwepo kwenye biashara, kusurvive kwenye biashara ili vitu fulani uvijue. Sio kila kitu ambacho unakisoma kwenye kitabu ni lazima ukiapply huku, lakini backtesting ni moja ya kitu muhimu sana. Tunatofautiana. Unaweza ukawa unafanya backtesting yako ukagundua kitu ambacho pengine hujawahi kukiona kwenye kitabu. Usishangae, kiandike pembeni alafu angalia, je, kinajirudia, kinajirudia. That is where watu tunasema unatakiwa kuwa creative. Usitegemee sana everything kukipata kwenye kitabu, okay? Hata waliotengeneza strategies before hazijawepo kwenye kitabu walifikiria kama wewe, okay? So hayo yalikuwa ni mambo matatu ya muhimu sana, lakini kwa wale ambao wanafuatilia podcast pia kupitia Anchor, this audio nitaenda kuiweka YouTube pia. So thanks for listening. Have a nice day.